Alikuwa anakaa nyuma, sasa anakaa mbele. Anto alikuwa mtu wa nyuma, anakaa mbele. Amen. Na bishop ametumika. Hata sasa ukienda mbele ya watu upatiwe kiti ya mbele, you not shy off. Amen. So he has been an instrument of promoting us into leadership. Situpigie Bwana Yesu makofi. Ama hujajua wewe umefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Yes. We need to appreciate. Yes. Lifetime. Bishop ametumika, and you are the way, because of the way you are. Praise the name of the living God. So we cannot let the man of God down. Hallelujah. Niseme nashukuru kwa nafasi hii, nitaweza kuleta neno la Bwana. Nani atanunua saa ya hapa? Hapa inahitaji saa ya mhubiri. Tayari Evans amepatikana. Simpigie Evans makofi. He has seized the opportunity. Hallelujah. Ile neno nitakuwa nikileta asubuhi ya leo ni hekima ya nyakati tunazoishi ama hekima ya siku za mwisho. Praise the name of the living God. Kwa sababu naona ya kwamba ni vizuri tujue kama kanisa the way we are going to position ourselves for the days we are living in. Praise the name of the living God. Biblia inasema tunaishi nyakati za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati ambazo uovu umeongezeka na ni rahisi sana hata imani ya watu wengi kudidimia. Praise the name of the living God. So kuna aina tatu ama aina tatu za hekima ambazo kila mtu ambaye ata survive kwa hii maisha ya the last days anafaa kuwa nayo. Moja ni hekima ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili ni hekima ya kuelewa wakati ama nyakati. Na ya tatu ni hekima ya kuwa na umakini wa kiroho ama sensitivity.
Hekima ya wokovu.
Hekima ya wokovu na hekima ya kuelewa nyakati ama wakati, na hekima ya kuwa na umakini wa kiroho, the sensitivity of your spirit. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu cha Daniel, Daniel 12, Daniel chapter 12. Na pia hii madhabahu ya hapa ni kubwa, ile ya pale chini ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe. So hata tukipata mtu mwingine atanunua pulpit nyingine hapa ni sawa. Hallelujah. So the book of Daniel chapter 12. Biblia inasema katika wakati huo Mikaeli mtawala mkuu ambaye huwalinda watu wako atainuka. Kutakuwako wakati wa taabu ambao haujatokea tangu mwanzo wa mataifa hadi wakati huo. Lakini wakati huo watu wako kila mmoja ambaye jina lake litakuwa limeandikwa kwenye kitabu ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ati katika wakati huo Mikaeli mtawala mkuu ambaye huwalinda watu wako atainuka. Kumaanisha kwamba Mikaeli anaweza kuwa ameketi chini kwa sababu is an archangel, ni malaika mkuu ambaye amesimamia vikosi vya malaika wengi. So wakati huo wa mwisho Biblia inasema atainuka. Haleluya. Atainuka katika kiti kule mbinguni, kama vile tumefundishwa na askofu, ametufundisha mambo ya department tatu, ya kwamba kuna malaika ambaye anasimamia warfare, na kuna malaika ambaye anasimamia information, na kuna kuwa mwingine alikuwa amesimamia praise and worship. Na I want to believe that hiyo ya praise and worship, kwa sababu alikuwa ni Lucifer ambaye alikuwa amesimamia, It is not vacant. Ni vile hatuwezi ambiwa ni nani alikuwa appointed. Bwana Yesu asifiwe. So there is an angel ambaye amesimamia praise and worship. Naye Michael amesimamia warfare. Praise the name of the living God. Na kwa sababu Biblia inasema wakati huo utakuwa wa shida mingi, so inahitaji malaika wa warfare asimame aweze kunyakua watu kutoka hapa duniani. Biblia inasema ya kwamba zile shida zitakuwa wakati huo hazijawahi kuonekana duniani kote. Ukifikiria dunia ambazo zimepita kama dunia ya kwanza wakati wa Noa ama hizo sasa mpaka sasa, Biblia inasema shida zitakuwa mingi. Praise the name of the living God. Na tumeona ishara na tumeona shida zikiinuka. Praise the name of the living God. Na hiyo inatuambia kwamba ni lazima kanisa liweze kujiposition vile litasimama nyakati za mwisho kulingana na ile shida itakuwa. Na ni rahisi sana tudidimie, ni rahisi sana tulale. Praise the name of the living God, kwa sababu ya shida. Ni rahisi sana tukue discouraged kwa sababu ya shida. Praise the name of the living God. So ukiambiwa ya kwamba hizo shida zitakuwa hazijawahi kuonekana ama wakati wa tangu ambayo hujatokea tangu mwanzo wa mataifa. So unafikiri hiyo shida itakuwa na aina gani? Itakuwa kali. Amen. Itakuwa ya kutisha. Praise the name of the living God. Na ishara zimezidi kuonekana na watu wako na shida. Inaweza kuwa hapa haijafika vile the magnitude yake haijafikia, lakini kuna shida. Praise the name of the living God. Tunaweza kuwa tunatarajia economy itakuwa mzuri na ikose kuwa mzuri. Tunaweza kutarajia ile tunasikiaga inakuja global economic collapse. Hiyo ni kumaanisha yani economy ya dunia yote ianguke, dola ikose dhamana. So tutafanya nini? Praise the name of the living God. And that's why the Bible asks, when the foundations of the righteous are shaken, when the foundations are shaken, what will the righteous do? So the righteous people must know their position in the faith.
Amen.
The righteous people of the church must know their position hata in the kingdom of God. Praise the name of the living God. Biblia inazidi kusema ya kwamba hapo wakati huo watu wako kila mmoja ambaye jina lake litakuwa limeandikwa kwenye kitabu ataokolewa. Praise the name of the living God. So the first wisdom ni wisdom ya wokovu. Amen. So if you are going to be on the safe side, lazima tukuwe na wisdom ya wokovu. Kwa sababu ukiwa na wisdom ya wokovu ni kumaanisha umeokoka na jina lako limenakiliwa mbinguni. Kwa sababu mbinguni kuna vitabu na si moja, ni mingi. Kuna kitabu cha uzima, kuna kitabu cha remembrance, kuna kitabu cha matendo, vitabu mingi, kuna hata chupa za machozi kule. Hallelujah. Praise the name of the living God. So katika hizo vitabu ni hekima kuwa na kitu kinaitwa wokovu. Praise the name of the living God. So wenye watakuwa wameokoka, Biblia inasema wataokolewa. Praise the name of the living God. So malaika atasimama kutuokoa. Na ni vibaya sana Mkristo akae kwa kanisa. Unafaa kugojea hii siku ya kuokolewa, sio siku ya kufa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema sio watu wote watalala. Haleluya. So kuna watu wako kanisani wanasema wanagojea siku ya kufa, askofu. Praise the name of the living God. Hatusingojee siku ya kufa, tugojee siku ya kunyakuliwa. Praise the name of the living God. Na tukigojea siku ya kunyakuliwa, tutaweza kujiandaa. Praise the name of the living God. Tutakaa jinsi kanisa inavyopasa tukae. Shida mingi zimekuja ni kwa sababu we are dispositioned. Praise the name of the living God. Na ufalme wa giza unajipanga zaidi pengine ya vile sisi tunajipanga. Wakati unasikia ya kwamba kuna moto ambayo zimeanza kufuatana hapa na pale, na ingine ni ya kutisha, watoto wanachomeka. Hizi vyote, taabu hizi zote ni ishara ya kwamba kanisa lazima liweze kujua position yake katika siku za mwisho. Praise the name of the living God. Biblia inazidi kusema ya kwamba wengi ambao wamelala kwenye mavumbi wataamka. Ambia mtu wamelala wataamka.
Wamelala wataamka.
Amen. Unajua hii kitu imehubiriwa mpaka watu wanaweza kufikiria hakuna kitu hicho kitatendeka. Praise the name of the living God. Amen. Nilikuwa naambia Mungu ya kwamba mimi sitaki kulala. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wananihusu sana wamelala. Amen. So wao ndio ningependa wa experience kufufuka kutoka kwa mchanga. Hallelujah. Mimi ni experience rapture. Praise the name of the living God. Amen. Hallelujah. So sio wengi ambao wamelala kwenye mavumbi wataamka, baadhi yao kwa uzima wa milele, wengine kwa aibu, kudharauliwa milele. So hiyo inatuambia kuna hekima ya wokovu ambayo itatusaidia kwa nyakati tunazoishi. Verse 3 inasema wale wenye hekima watang'aa kama mwanga wa mbingu. Praise the name of the living God. Wale wenye hekima watang'aa kama mwanga wa mbingu, nao wale ambao huwaongoza wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Praise the name of the living God. Kwa hivyo hekima itatusaidia kung'aa. Praise the name of the living God. Kwa hivyo unafaa kujihusisha na kitu, hata kama hutapata nafasi ya kuhubiri, hata kama hutafasi kutumika kanisani. Biblia inasema wale ambao wanasaidia wengi kuingia katika utakatifu, ama wale ambao huwaongoza wengi kutenda haki ama kutenda utakatifu watang'aa. Praise the name of the living God. So you should be a soul winner. Amen. Tunafaa kuwa every Sunday tunakuja na mshirika. Amen. Usifanye mambo mingi, lakini every Sunday unaweza kuja na mshirika, kwa sababu in the course of the week kunipata nafasi ya kuhubiria mtu. Bwana Yesu asifiwe. Are we in agreement? Hallelujah. Nimesema we have been supported and we have become leaders. Hallelujah. Na tukiwa hivyo tulivyo, we can even multiply this church. Na yani kwa njia kubwa sana. Hallelujah. Kama wewe ungesema nitahubiria mtu next week mmoja tu, utaona sasa tumeanza kuja. Hallelujah. Are we in agreement?
Yes.
Umetulia sana. Hallelujah. Nahubiri tu injili, ni injili tu rahisi. Praise the name of the living God. So we should be committed. Kwa sababu tutang'aa. We should be committed into soul winning. Praise the name of the living God.
Amen.
Not a must ati tufanye crusade. Hapana, wewe mwenyewe ni crusader. Bwana Yesu asifiwe. You can reach people in their place of work, kwa njia, kwa soko, kwa mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hivyo wisdom ya kwanza ni ya kwamba tumeokoka na majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima, na tuko na jukumu ya kuleta wengi katika haki waweze kumjua Bwana. Praise the name of the living God. Ni kwa sababu kama kuna kitu kimoja kinazuianga Mungu kurudi, Yesu kurudi, ni wale watu ambao wamehesabiwa kuwa katika ufalme wa Mungu na bado hawajaingia.
Amen.
Praise the name of the living God. Praise the name of the living God.
Amen.
The next is hekima ya kuelewa nyakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutasoma kutoka kwa kitabu cha Matthew, the book of Matthew. Hekima ya kuelewa wakati. Matthew chapter 24 verse 1. Masha naweza nisomea verse 36.
Matthew 21.
24:36.
Inasema, walakini habari ya siku ile
Walakini habari ya siku ile
na saa ile hakuna aijuae,
na saa ile hakuna aijuaye,
hata malaika walio mbinguni,
hata malaika walio mbinguni, wala mwana,
wala mwana, ila Baba peke yake.
ila Baba peke yake.
Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
Kwa maana vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
ndivyo kutakuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika,
Vile siku zile zilikuwa kabla ya gharika,
watu walivyokuwa wakila na kunywa na wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina,
watu walikuwa wakila na kunywa na wakioa na kuolewa, hata ile siku aliyoingia Nuhu katika safina.
wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa Mwana wa Adamu.
Wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa Mwana wa Adamu. Endelea.
Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni,
Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni,
mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
mmoja atatwaliwa, mmoja aachwe.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga,
Wanawake wawili watakuwa wakisiaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayekuja Bwana wenu.
Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua
Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua
ile zamu mwivi atakavyokuja,
ile saa mwivi atakavyokuja, angalikesha
angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa.
wala angeziacha nyumba yake kuvunjwa.
Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari,
Kwa sababu hiyo, ninyi nanyi jiwekeni tayari,
kwa kuwa katika saa msiyodhani
kwa sababu katika saa msiyodhani Mwana wa Adamu yuaja.
Mwana wa Adamu yuaja.
Tufikishe hapo. Bwana Yesu asifiwe. The wisdom of discerning the times. The Bible says, redeem the time because the days are evil. Amen. So this is about time management. Ama jinsi tutakavyookoa wakati kwa sababu ya the purposes of God. Biblia inasema ya kwamba hakuna aijuae ile siku, hakuna aijuae ile masaa. Ni Baba yetu tu aliye mbinguni, hata malaika hawajui. Praise the name of the living God. Lakini ningependa kufahamisha kwamba the Father God na the Holy Spirit and Jesus Christ, they are one. Praise the name of the living God. Yesu akasema hakuna ajuaye, ni tu ni Baba aliye mbinguni. Lakini Yesu akiwa mwana wa Mungu na Roho Mtakatifu hawajatajwa mahali pale. Wanajua ile siku wanakuja kunyakua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2 ni kwamba Biblia imesema vile kulivyo wakati wa Noa ndivyo kutakavyokuwa wakati wa kurudi kwa mwana wa Mungu. Praise the name of the living God. Kwa sababu wakati wa Noa watu walikuwa wanakula, walikuwa wanakunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, mpaka Noa alipoingia katika safina, nao gharika ikaweza kukuja. Wakati wa Noa kuna roho zilikuwa zimekamata hiyo world ama hiyo dunia. Wakati ule watu walikuwa wanapenda raha sana. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamefungwa na raha, ndio walikuwa wanakula na kukunywa. Na pia wakati wa dunia hiyo kulikuwa na roho za shughuli, watu walikuwa wanajishughulisha sana. So Noa akihubiri hawangeweza kusikia kwa sababu shughuli zilikuwa mingi, na wakati huo bado technology ilikuwa ina advance. Nikasikia mtu mwingine amesema ya kwamba ile uwezo wa kuweza kujenga ile kitu, kwa sababu ilikuwa kitu kubwa na hii kitu ilikuwa na uwezo wa kuelea juu ya maji, lazima kulikuwa na hekima ilikuwa inaongezeka sana. Praise the name of the living God. So ndiposa Biblia inatulinganisha wakati ule na wakati tunaoishi sasa. Pia kulikuwa na rebellion. Watu walikuwa wanahubiriwa, hawakuwa wanasikia. Praise the name of the living God. Na ndiposa hata alipoingia aliweza tu kuokoa jamii yake. Kwa hivyo kuonesha watu walikuwa rebellious, hawakuwa wanasikia sauti ya Bwana. And then there was also increased wickedness. So Biblia inasema wakati huo ndivyo hivyo ilivyo, ndivyo itakavyokuwa kurudi kwa Yesu Kristo, ya kwamba wamama wawili watakuwa wakisiaga, mmoja atachukuliwa na mwingine atabaki. Na pia inasema ya kwamba wengine watakuwa wakifanya kazi kule shambani, mmoja aende, mwingine abaki.
Na hiyo ndio inaelezea jinsi kanisa litakavyochukuliwa. Praise the name of the living God. So ningetaka ujue ya kwamba kuna the second coming of Christ and there is the taking of the church. Na hiyo ndio inaitangwa rapture. Praise the name of the living God. So sisi kama tumeokoka tunangoja rapture. Praise the name of the living God. Second coming tutaanguka hapa Israel. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuja hapa, sijui kama tutakuja na mabawa lakini tutakuja. Sijui kama tutakuja na ile Yerusalemu mpya, because Yerusalemu mpya itaanguka mahali pale. Amen. Na Biblia inasema katika Zakaria, I guess 14 hapo ndipo inasema Yesu atakuja atakanyanga mlima Mzeituni. Na akikanyanga hivi kutakuwa na mpasuko. Praise the name of the living God. Na ujue mlima Mzeituni iko along the Rift Valley. Ukienenda na Rift Valley utafika mpaka huko. Praise the name of the living God. Na ukienda huko kumeanza kupasuka. Ama hujaona kukipasuka? Hamjasikia kutakuwa na ati Kenya itagawanyishwa mara mbili? Hamjaona hiyo? Si hata Nakuru kulipasuka. The other day kulinyesha sana kukakuwa na mtaro mkubwa. Amen. So unajua si haitapasuka wakati atafikisha mguu hapo. Hapana, ni kwa sababu pengine malaika anaweza kuwa amesimama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu amenyosha mguu. Praise the name of the living God. So unaweza kuona ishara zinafanyikanga hivyo. Umeanza kuona bonde imeanza kupanyuka. Hata ukienda pale Nyahururu, si utaona hii kitu imeenda mpaka Jordan. Mnatembeanga? Watu wa Jesus Healing Sanctuary mnatembeanga? Hamjafika pale mnaonanga Subukia? Eh? Ukisimama hapo utaambiwa hii bonde imeenda mpaka Jordan na mpaka Mozambique. Sawa sawa? Na hiyo ndio bonde imeanza kupasuka. Soma Biblia yako vizuri, itapasuka. Haleluya. Haya. So hata haleluya. So Biblia inasema watu watanyakuliwa. Praise the name of the living God. Na kama kuna kitu mwokovu hafai kukosa ni kunyakuliwa. Praise the name of the living God. That's why you should live now with a lot of wisdom. The wisdom of discerning the times. Yesu akawaambia mkiangalia juu mnajua kusema kama kutanyesha ama kutakuwa na jua. Lakini akasema nyinyi hamjui nyakati mnazoishi. Praise the name of the living God. So tukiwa Wakristo tunafaa kujua nyakati tunazoishi. Na kujua nyakati tunazoishi si wakati wa kuogofya, ni wakati wa kujipanga. Praise the name of the living God. Because our King is coming. Kitu ambacho Yesu atakuja kufanya ni kuokoa ulimwengu, ni kuokoa kanisa kutokana with the coming wrath. Praise the name of the living God. Na nikamwambia wakati mwingine hapa kuna rabii alikuwa ametoa, rabii ni wale mapastors wa huko Israel, alikuwa amesema ya kwamba ati wewe Netanyahu, wewe ndiye president wa mwisho wa Israel. It's not on record. It's on record kwa YouTube. Wewe ndiye utakuwa president wa mwisho wa Israel na wewe ndiye utapatia Messiah, inaitwa nini? Scepter. Hiyo kitu ya uongozi. Yeah? Ndiye atapatia Messiah. Kuna kitu kama hiyo iliongewa. So we are living at the brink of the last days. Praise the name of the living God. Na Biblia inasema ya kwamba hata kuna pahali imesema wengine watakuwa wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watakuwa wamelala, mmoja achukuliwe, mmoja aachwe. Na wengine watakuwa kwa uwanja, pengine kwa shamba wakilima, mmoja aende, mwingine aachwe. Wengine watakuwa wakisiaga, mmoja aende, mwingine aachwe. Dunia ni mviringo. Na Biblia inasema, Paulo akaandika akasema, katika kufumba na kufumbua. Hebu fumba na kufumbua. Unaona umefanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Katika kufumba na kufumbua, hiyo kitu itakuwa imefanyika. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kuna na itafanyika dunia mzima. It will be a global event. So kule kuna watu wamelala Amerika kama saa hii, na kuna watu wako awake hapa Nyeri. Bwana Yesu asifiwe. So ikifanyika tu, kuna wenye wamelala ndio waliandikiwa hapo, na kuna wenye Walikuwa kazini. Kazi inafanywa mchana, kulala watu wanalala usiku. Ndio kwa sababu kuna kwingine ni usiku, kwingine ni mchana, na itafanyika once. Haleluya. Mtu ambaye atabadilishwa mwili apigie Bwana Yesu makofi. Lazima kuwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Hii mambo ni imani. Haleluya. Yes, usiachwe. Haya. So kuna wenye wataachwa na kuna wenye, sitaki tuende ndani sana, lakini kuna hekima ya wakati. Hekima ya wakati. Kwa hivyo Mungu atusaidie tukue na the spirit of discernment, discerning the times. What is the importance of discerning the times? Ama redeeming. Number one is to fulfill the purposes of God. Kujua ni kwa nini tumeokoka na ni kazi gani tunafaa kufanya. Praise the name of the living God. Na tukaona katika tunafaa kujishughulisha na kuokoa mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu anaweza kukosa kurudi kwa sababu ya mioyo ambayo inafaa kuwa katika ufalme wa Mungu na haijaingia. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo mioyo anahitaji. Pengine ni ndugu yako, pengine ni dada yako, anafaa kuwa ameokoka lakini bado hajaokoka. Kwa hivyo you cannot be silent. Ni lazima tuombee ndugu zetu. Ni lazima tuombee wale hawajaokoka, kama vile tumeongozwa asubuhi ya leo. Praise the name of the living God. To reach those who are not born again. To reach those ambao ni wa ufalme huu. Praise the name of the living God. Wakati mwingine hii yetu naona pengine kwa mtandao unapata mtu amerusha pale, kuna yule jamaa wa prison anarusha kakitu, anasema nataka kujoin. Na wazee mnanyamazia, kanisa mnanyamazia. Praise the name of the living God. Kama mtu anasema nataka kujoin, si mna encourage. Mna encourage, karibu, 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 karibu. Praise the name of the living God. Hata wakati mwingine tunafaa hata kwenda tunaingia hapo na tunafanya fellowship kwa mtu. Praise the name of the living God. Lazima tuanze kujali mioyo, kwa sababu hiyo in heaven kutakuwa na 7 crowns ambazo watu watapewa. Na crown ya kwanza ni watu ambao waliweza kuokoa mioyo. Bwana Yesu asifiwe. So thũmbĩ yaku ũkainia rĩ? Praise the na ũkamĩinia atĩa? Je, hiyo taji yako utaizungusha namna gani? And number 2, kwa nini tuokoe wakati? Ni kwa sababu kila wakati ama every time ina provide opportunity. Praise the name of the living God. Na wakati time imepita, inapitanga na opportunity. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaangalia maisha yako. Kuna pahali ningetaka tusome Ecclesiastes 3:11. Ecclesiastes 3:11. Kuna vitu unaangalia kwamba zikipitwa na wakati ukipita zimekuonekana na utangangana sana kuzirejesha. So every time provides an opportunity. I like the way it puts it in English. Inasema, He has made everything beautiful in its time. He has made everything beautiful in its time. Praise the name of the living God. Kwa hivyo kuna vile Mungu anafanyaga kitu kiwe sawa kwa wakati wake. There is a way God beautifies the situations. Kama ni mtu anataka kuolewa, there is a time to get married, there is a time to marry, and there is a way God beautifies that time. Praise the name of the living God. Because the Bible says he has made everything beautiful in its time. Praise the name of the living God. So wakati ikifika na unaona hii ndio wakati wa hii kitu, remember that God beautifies that thing. Praise the name of the living God. Unasikia unataka kununua gari, God is going to beautify that thing because it is time. Lakini ikipita, praise the name of the living God. Unajua mimi nilikuwa nimeona kama nitachelewa kuoa. Praise the name of the living God. Niligonga 30, nikaona nimeenda 31. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaona, hey, watu ni kama ni mimi wa kwanza kuoa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapigwa, ninazingiriwa. Praise the name of the living God. But thank God because he makes beautiful. Amen. Na nilikuwa nimesema nitafanya wedding ya kanisa. Na si kazi rahisi kufanya wedding ya kanisa. Brother. Si kazi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda kufanya kamete, nikaona hata hawakukuja.
Bwana Yesu asifiwe. Eh? Lakini nikasema hii kitu lazima iendelee because the God makes it beautiful. So we redeem time because every time kuna opportunity ambayo inakujaga na every time. Bwana Yesu asifiwe. So tulisema in the book of Ephesians chapter 5 verses 15 and 12. Ephesians 5. We redeem time because the days are evil. Nani amefika pale? Ephesians 5.
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima,
Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima,
bali kama watu wenye hekima,
bali kama watu walio na hekima, tukiokoboa wakati,
mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Kwa sababu hiyo tusiwe wajinga, bali tufahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Tena msilewe kwa mvinyo,
Tena msilewe kwa mvinyo
ambapo mna ufisadi, bali mjazwe na Roho,
na ufisadi, bali mjazwe na Roho,
mkisemezana kwa zaburi
tukisemezana kwa zaburi
na tenzi na nyimbo za rohoni.
na tenzi na nyimbo za Roho. Tufikishe hapo, sawa? So we redeem the time because of the days we are in. That is wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati tuta redeem time, hatutakwama, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinakwamisha. Na tukiredeem time tutaweza kuelewa mapenzi ya Mungu ni gani. Tutaweza kufanya the will of God. There are two things ambazo they are time holders, ama they distract time. Praise the name of the living God. And they cause us to mark time. Praise the name of the living God. Wakati ni number one is sin and number two is faithlessness. Waisraeli walikaa jangwani kwa sababu number one ya dhambi na two faithlessness. So zikafanya wa mark time. Praise the name of the living God. Waka mark time na wakakosa kufika destiny, I mean wakakawia kufika destiny yao. So those two things, they are distractors. They hold us captive. There is no progress. Hakuna kuendelea. So the wisdom of time ni kama ile imeelezewa katika Matthew chapter 24, ya kwamba kama yule mwenye nyumba angejua wakati mwizi angekuja, angezuia, he would have put his house in order, he would have been ready ili nyumba yake isivunjwe. Praise the name of the living God. So Yesu atarudi kama mwizi, because rapture atakuja kuiba wale walio wake, kuchukua hivyo. Haleluya. Lakini kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili, Biblia inasema kila jicho litamuona. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kwenda sana mambo ya rapture. So kuna hekima ya huyo mwizi, ya wizi, ya kwamba mwenye nyumba angejua hiyo masaa, angejipanga, angefunga nyumba yake isiibiwe. Na tukasema nyumba ni wewe, uko na dhamana mingi ndani yako, shetani asikuibie. Number 3 ni kwamba kuna mwizi ambaye alisulubiwa pamoja na Yesu. Mmoja aliyekuwa mkono wa kushoto akakosa hekima, mwenye alikuwa mkono wa kulia akapata hekima. Praise the name of the living God. Na Yesu akamwambia, wewe tutakuwa pamoja nawe uzimani. Hallelujah. Hekima ya tatu tutaipata tu hapo Matthew chapter 24. Masaa yetu ni mazuri, tunamalizia. Matthew chapter 24. Mash tusome 24 verses no, Matthew chapter 25 verses 1.
Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao, wasitoe na mafuta pamoja nao, bali waliokuwa wenye busara walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia Wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni twende tumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa.
Amen. The other wisdom tulisema ni wisdom of sensitivity ama umakini wa kiroho. Praise the name of the living God. Hapa kanisa ndio linaelezewa na limelinganishwa na wale wanawali 10. Praise the name of the living God. Na hawa watu, you can imagine the level ambayo Mungu ametuweka. Praise the name of the living God. Wale wanawali 10 walikuwa katika masaa ya kumalizia. Praise the name of the living God. Walikuwa katika masaa ya kumalizia. Na ndio tunasema tunahitaji hekima ya kumalizia. Praise the name of the living God. Kwa sababu tuko katika this is the last church. Amen. Ambayo ndio ya kumalizia, ambayo ndio ilisemekana itakuwa na utukufu zaidi kushinda ile ya kwanza. Praise the name of the living God. Na kwa hivyo ukiangalia imelinganishwa na hawa wanawali 10. Namba 1, walikuwa katika masaa ya kumalizia, na pia they were all virgins, walikuwa wana wali. Number 3, wote walikuwa na mafuta. Number 4, mataa yao bado ilikuwa inawaka. Na pia wote walilala. Na pia wote waliamka. Na pia wote walienda kumlaki Mwokozi. Kwa sababu ya kuna masaa ile ambao kulisikika kelele. The Bible says is the midnight hour. Yesu alipokuwa akiongea mambo hii alilinganisha na the midnight hour. Alikuwa Israel. Na sisi kina Israel I think tumeachana na masaa kama mawili hapo. Praise the name of the living God. So wakati wa kunyakuliwa possibly hapa kutakuwa usiku. Masaa ya saa 8, masaa ya saa 6 hapo. Bwana Yesu asifiwe. So lakini walikosa mafuta ya kutosha. Hawakuweza kujiwekea akiba. Na wakati mafuta inakosa ndani yako ama in your spirit, roho ya sensitivity waga inaondoka. Unakosa kuelewa nyakati, unakosa kuelewa masaa, unaweza kuelewa majira. Amen. Hawakumiss kwa sababu kulikuwa na dhambi ilikuwa inawatawala. Ni kukosa tu mafuta ya kujiwekea. Praise the name of the living God. So ni vizuri ukuwe na mafuta zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo itakusaidia hata wakati unasikia hauna nguvu, wakati uko discouraged, bado your spirit is awake. Praise the name of the living God. Because the Bible says ya kwamba tarubeta itapigwa. Amen. Na sio wote watu watasikia tarubeta. Ni wale ambao tu wameokoka. Masikio yao iko hai, masikio yao ya kiroho hata kama wamekufa iko hai. Ni wale ambao wamelala kwa makaburi na bado macho yao ya kiroho yako hai. Praise the name of the living God. Hiyo ndio umuhimu wa kuwa na mafuta zaidi. Hautapoteza the sensitivity. Amen. Na ni vizuri kuwa unasoma news. Bwana Yesu asifiwe. I mean, unasikiliza, unaona, unajua what is happening in the world. Unajua kuna watu almost 2800 ambao wamelipuliwa. Nani amesikia? Yes, Maisha amesikia. Kuna watu pale Lebanon 2800 hapo. Mtu anatembea huko na kisumu kyake, amelipuka. Eh? Kuna vitu hapo Android ziko kwa simu, kuna an app ambayo iko kwa simu na hujui inatumika kufanya nini. Eh?
So kama uko na simu na umelipuliwa, ilifanyika hapo Lebanon. So ni nyakati za kumalizia. In fact Biblia hapa inasema verse 24, chapter 24 verses 31. And he shall send his angels with a great sound of a trumpet, and they shall gather together his elect from the four winds, from one end of heaven to the other. So hiyo ndio rapture tulikuwa tunasema. Tarumbeta itakapopigwa, mwenye dhambi hatasikia. Mwenye ako hai katika Kristo ataisikia. Praise the name of the living God. Na atabadilishwa. Biblia inasema atabadilishwa. Within a fraction of a second, Yesu atakuwa kule angani na tutapatana na Yesu mahali pale. So during rapture ama during kwa kuchukuliwa kwa kanisa, Yesu hatakanyaga dunia. Atakuwa ameteremka pale chini ya wingu na watu wote watagather huko. Na wataenda huko, ukisoma hiyo Daniel, wataenda huko 7 years. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa rewarded, wakiwekwa taji hivyo after 7 years tushoke. Hallelujah. Amen. Mbomakire. Amen. Anto, uli naogopa. Amen. Biblia inasema ikiongea, encourage the brethren with these words. Praise the name of the living God. Ya kwamba kuna pahali tutaenda na tutamlaki Yesu. Praise the name of the living God. Amen. So the wisdom of sensitivity, wisdom of sensitivity ni vyema kukuwa nayo. Tunafaa kuwa sensitive wakati wote. Pia kuna pahali Biblia inasema kwamba life is short. Nilikuwa nafikiria watu wakisema hivyo si kitu iko kwa Biblia. Niliona I think Ecclesiastes 6 hapo verses 12 inasemanga life is short. Na kuna pahali inasema hata yeye shetani anajua life muda wake ni mfupi. Imeandikwa kwa Biblia. Anajua muda yake ni mfupi. Kwa hivyo yeye anajipanga. Na kujipanga kwa shetani ni kupanga wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hataki tufike. Praise the name of the living God. Na ndiposa utaona ameachilia maroho za kuteka wakati wako, wa kuteka ufahamu wako. Anafanya kazi kwa hiyo design. Kuna vitu kama social spirit. Amen. Unapata umeshika hii phone imenyakua your 10 hours zimeenda. Kwa hivyo ile masaa mawili ungefanya kwa maombi imeenda kwa vitu kama hizi. Kuna even political spirit ambayo unaweza kuingizwa katika roho ya siasa ikukamate na unapoteza time. So ile wisdom ambayo ungekuwa nayo inapotelea mahali pale. Economic spirit ni ya kupatiwa shughuli za kutafuta pesa, kutafuta kutafuta bila kukoma, nayo bado imeachiliwa katika dunia na unafaa kudeal nayo. Kuna roho ingine ya mipira imekamata wa youth. Mtu kama saa hii kungetangazwa kuna mpira kwa sababu watu wamejibrand. Mtu anasema mimi naitwa John Arsenal, Simon Manchester. Bwana Yesu asifiwe. So unaweza pata mtu hakuji kwa kanisa ili aende aone mpira. Na hiyo tu ni njama ya shetani ya kukamata. In fact ukiendelea kufuata Yesu atakwambia usione mpira. There are levels atakwambia, hata atakwambia acha kufungua vitu. Unaweza fuata Yesu, unaambiwa hata kuna pastor aliambiwa ati a switch off simu yake for 3 months asifungulie. Aliambiwa hivyo na Mungu. Amen. So there are levels ambazo utaenda utaambiwa usifanye hii, usifanye hii, usifanye hii. Kwa sababu Mungu anakuhitaji sana. Mungu anataka uweze kujielewa katika nyakati tunazoishi. Mungu anataka we apply this kind of wisdom so that we can be knowledgeable in the days that we are living in. Praise the name of the living God. Hallelujah. So siku anataka kwenda hiyo njia ya rapture hata tusipo, lakini tukiwa na wisdom we will qualify for the coming of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So the devil has an agenda. Na halali. Amen. Anafikiria vile atatutega, atakuweka kwa hii mtego. Yes. Upoteze wakati wako, ukose kujifahamu na tena uone umemalizia vibaya.
Lakini katika jina la Yesu tunamalizia vizuri. Praise the name of the living God. Ni kwa sababu wakati wote Mungu ametuhamasisha, Mungu ametuelezea, tunatia bidii. Praise the name of the living God. Biblia inasema ya kwamba the end of the matter is better than its beginning. Praise the name of the living God. So vile tunavyomalizia, tunamalizia watu walio na nguvu, watu watatembea na ishara, watu watatembea na nguvu za maombi, watu watakuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. The spirit of sensitivity shall be awake in us. Praise the name of the living God. Ni wakati wa kuzalisha. Amen. Kwa sababu one of the another importance is maximize of time, redeeming time is maximizing on productivity. Tutakuwa productive zaidi. Praise the name of the living God. Amen. Kwa sababu wakati tumeweza kutembea na ile hekima, Mungu atatupatia nguvu, tutaweza kuzalisha zaidi. Amen. Wakati imefika ya kwamba sasa Jesus Healing Sanctuary ni lazima tuinuke. Amen. Ni wakati umefika, lazima tulete watu kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama tumeona miujiza. Last Sunday kulikuwa na apostle hapa, akatuambia vile aliombewa hapa na askofu, alipata mtoto. Praise the name of the living God. Amen. Hiyo grace iko juu sana. Hiyo grace ni kubwa. Amen. And nataka utangaze. Praise the name of the living God. Italeta watu. Praise the name of the living God. Kabla askofu aingie, inamisha tu kichwa useme utaleta.